Wazazi wameeleza kuridhishwa na mapendekezo ya jopo lililotathmini sekta ya elimu, ila dua kwao ni kuwa wapate mafunzo na serikali ishughulikie swala la gharama ya maisha.
Most parents don't know what is really happening with the CBC. Kindly let it be known, let us have forums that parents will know what is happening.
Ningeomba Wizara ya Elimu isaidie sisi kama wazazi wa private school kama venye inasaidia wazazi wa public school, juu pia maisha imekuwa ngumu sana.
Junior school, grade 7, this is where our students are supposed to select subjects that are within what they love best. Maybe we can bring it earlier, like in grade 6, so that our learners will have more of what they can do.
Aliyekuwa waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi amepongeza mpango wa kuwafadhili wanafunzi hasa wasiojiweza.
From now on, there's equitable funding per child in a primary school, in a secondary school. Fantastic. Meaning that you will not get disparity of funding of schools.
Viongozi wa kanisa la ACK pia wameitaka serikali kuwajumuisha katika maamuzi ya kutathmini elimu kwa kuwa dini husaidia katika kukuza maadili ya wanafunzi.
Ni vizuri elimu ambayo serikali inaleta na mambo ya kiroho ziweze kwenda sambamba, ndio yawe yana msaada na ndio mtu aweze kukaa na kuishi kwa njia inayostahili.
Nacho chama cha shule za kibinafsi nchini kimetaka ushirikiano na serikali huku kikipendekeza gharama ya vifaa vinavyotumika kufanikisha mfumo wa CBC ipunguzwe.
Why can't the government, that is our recommendation, be able to review the duties and the tax of importing some of these materials so that they can be able to be brought in the country in a cheaper way, an affordable way, and many institutions, both public and private, will be able to have them in the institutions.
Haya yanajiri wakati nchi inasubiri serikali itekeleze mifumo hiyo ipasavyo na kwa wakati kama ilivyoahidi. Harriet Chimea, K24.